Mtazamaji, ikiwa kuna mmoja wetu tu hajachukua kwa uzito tu tahadhari kuhusiana na virusi vya corona, basi taarifa ifuatayo nafikiri ni ya kuwapa uzito na jambo la kufikiria, kwani vikao vya mahakama hii leo vimefanyika nje ya korti ya Milimani hapa jijini Nairobi kutokana tu na hofu ya corona, na kesi yenyewe ilikuwa inahusu vifaa vya kutibu ama kufanyia ukaguzi wa corona.
Na kesi ya kwanza ikiwa ni ya washukiwa kuuza vifaa bandia vya kupima corona, na Zuya Walter yuko katika mahakama na tuarifu zaidi.
Na baada ya agizo ambalo liliweza kutolewa na Jaji Mkuu David Maraga kwamba vikao vyote viweze kusitishwa na ikiwa kuna kesi yote ya dharura ambayo ni lazima isikizwe basi iweze kusikilizwa nje. Agizo hilo bila shaka leo tumeweza kuona likitekelezwa katika mahakama hii kuu ya Milimani, na kikao cha kwanza kiliweza kuendeshwa na Hakimu Muthoni Nzimbe ambaye aliweza kusema kwamba hatakaa katika koti yake ndani ya koti hii ya Milimani na kuamuru kwamba wale washukiwa wawili ikiwa ni Daktari Pancholi pamoja na mfanyikazi wake wa hospitali inayoshughulikia magonjwa ya ngozi iweze kusikilizwa nje. Na kwa leo kikao hicho kimeweza kuandaliwa pale, kama mpiga picha ataweza kutuonyesha katika meza ile, ndipo pale hakimu aliweza kukaa akiwa amevaa glavu na pamoja na washukiwa wakiwa pale nje, na ile kwamba ni lazima watu wawe mbali. Bila shaka hakimu aliweza kusema wakae mbali na yeye pamoja na wale maafisa wa ofisi ya mkurugenzi wa umma waliweza kukaa mbali. Kwa hivyo Muthoni Nzimbe bila shaka ameweza kuonyesha mfano ambao vile vikao vyote katika mahakama hii na mahakama nyingine zinaweza kufanya. Na katika kesi hii ni kwamba wawili hao waliweza kushtakiwa na mashtaka matatu ya kuuza vifaa hivyo vya kupima corona ambavyo vinadaiwa kwa vilikuwa bandia, na vile vile kusema kutapeli wananchi wakisema kwamba vifaa hivyo ni vinaweza kwa kweli kujua ikiwa utapima basi vitakuelezea ikiwa kuna ugonjwa huo wa corona. Hivyo basi wameweza kukanusha mashtaka hayo, na upande wa mashtaka umeweza kupinga ombi lao la kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Lakini itakumbukwa kwamba Jaji Mkuu David Maraga alikuwa amesema kwamba ameweza kuambia mahakimu ikiwa kuna kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani waangalie ili waweze kuachiliwa kwa dhamana ili kusikuwe na mrundiko wa watu katika seli zetu hapa nchini. Vile vile kuna agizo ambalo limeweza kutolewa na idara hii ya mahakama mwendo wa saa 5 hivi kusema kwamba ikiwa kuna mtu yoyote yuko rumande na kesi yake ilikuwa inafaa kutajwa leo ama kesho, basi kesi hizo hazitaweza kutajwa hadi tarehe 16. Na vile vile katika agizo hilo ameweza kusema kwamba ikiwa kuna kesi imeweza kutolewa maagizo kusimamishwa ama kusitishwa kwa jambo lolote, agizo hilo litaendelea hadi pale mahakama itatoa mwongozo zaidi. Vile vile ikiwa kuna mtu yoyote anataka kuwasilisha kesi, basi sajili za mahakama zimeweza kuambiwa kwamba wasiwafukuze, bali waweze kuchukua kesi hizo na kuziangalia. Na kesi nyingi zitaweza kusikilizwa siku ya Alhamisi, na bila shaka tunatarajia kwamba hapa ambapo magari yanaweza kuegezwa, hapa ndipo kesi zote zitaweza kusikilizwa. Na vile vile kuna kijumba nyuma ya mahakama hii ambapo mtu yoyote, wakili ama mtu yoyote ambaye kuna kesi ya dharura ni lazima afike pale, na ikiwa ni ya dharura bila shaka anaweza kuongozwa vile atakavyofanya. Kwa hivyo mwendo wa saa 8 bila shaka tutaweza kujua ikiwa Pancholi na pamoja na mfanyikazi wake wataweza kuachiliwa kwa pesa taslimu ama wataweza kurudisha rumande. Manake upande wa mashtaka unasema kwamba ikiwa wataachiliwa kwa dhamana basi wataweza kuvuruga ule ushahidi uliopo, wakisema kwamba kuna watu wengine ambao waliweza kununua vifaa hivyo na bado hawajaandikisha taarifa zao. Kwa hivyo ni kesi ambayo tunatarajia saa 8:30 uamuzi ambao utatolewa wakati huo, na ikiwa kuna kikao chochote ambacho kitaweza kusikilizwa hapa bila shaka tutaweza kuarifu. Lakini hivyo ndivyo idara hii ya mahakama imeweza kuchukuliwa kwa uzito agizo hilo ama ugonjwa huo wa corona. Studio.